Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mteru kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na namna ambavyo taarifa ya Sativa imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii, huku walio wengi wakitamani kuona siku hadi siku zinavyozidi kwenda, basi hali ya kijana Sativa inazidi kuweza kuimarika, lakini pia michango ikiendelea kutolewa, na ikumbuka kwamba moja kati ya mchango ambao umekuwa ukiibua maswali mengi ni pamoja na mchango wa Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo asilimia kubwa ya Watanzania wameweza kukataa, na ikiwa wanasiasa pia wameweza kukataa kwa sababu wanasema eti huenda atakuwa anajisafisha kupitia huo mchango ambao ameutoa shilingi milioni 35. Sasa wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania, wakili Paul Kisabo, hii leo Julai 4 mwaka 2024 amemtembelea hospitali kijana Edgar Edison Mwakabela na kumjulia hali, ambapo amesema kijana huyo anaendelea vizuri baada ya kufanyiwa upasuaji wa sehemu ya taya hapo juzi jioni. Wakili Kisabo mapema hii leo ameandika ujumbe kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Twitter unaoeleza kuwa amemtembelea kijana huyo na kumjulia hali tena siku ya leo. Ndugu yetu Sativa anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, ingawa bado anaendelea na recovery baada ya kutoka ICU jana usiku. Nimekuwa naye tangu asubuhi kumfariji. Mwakabela aliripotiwa kupotea Juni 23, 2024 na kupatikana Juni 27, 2024 katika hifadhi ya Mwananyamala ya Katavi akiwa ameruhusiwa katika maeneo mbalimbali akiwa taya ambayo inaelezwa alijeruhiwa kwa risasi. Kwa hiyo hayo ndiyo mambo ambayo yalikuwa yametokea hivi karibuni mara baada ya kuonekana kwamba Sativa amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakiendelea kufanyiwa matibabu, huku asilimia kubwa ya walio wengi wakitamani kuweza kuona ni kwa namna gani anaweza kuhakikisha basi anaweza kupona, na kile ambacho kinasadikika kwamba ndicho ambacho kinaendelea hivi sasa kinapelekea maswali kwa walio wengi kuendelea kujiuliza ni nani ambaye amehusika kupitia hiki ambacho kimekuwa ni changamoto kwa hivi sasa, na asilimia kubwa inaonekana kwamba kuna watu wengi pia wanatamani kuona serikali ya Tanzania inaweza kuingilia kati haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea. Baadhi ya watu wamekuwa wakitekwa, wengine wakijeruhiwa pia kupitia sehemu mbalimbali. Mimi ni Ezekia Mtere, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.